Asante, umerudi tena kwetu. Karibu sana. Kama ndio mara ya kwanza unasikia kuna masomo mengi kama haya yameongelewa hapa, lakini hapa saizi tunaendeleza hili somo la Jiko Class tukijikita sasa kwenye usalama wa mitandao ya kijamii. Tayari pengine una biashara ama tayari kabisa unatumia mitandao ya kijamii katika biashara zako, peji zako, hata wewe mwenyewe binafsi, basi hapa tunataka tukusihi umuhimu wa kuhakikisha kwamba hizo peji zako ambazo zipo na akaunti zako ambazo zipo zina usalama wa kutosha. Kwanza usalama ambao wewe mwenyewe umeuandaa kuhakikisha kwamba upo salama, lakini pia na usalama ile ya kuhakikisha kwamba ya kuzuia kuweza kuingiliwa kwa wepesi. Usalama pia hata wewe mwenyewe kwa watu wengine. Unajua ukiwa kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii ni lazima tunasema uwe mwananchi mwema wa kidijitali. Inatakiwa walinde na wengine. Na kuwalinda unakuja kwa upana kabisa. Aina gani ya biashara unayoifanya inasababisha sana ufahamu kwamba na wewe unapaswa kulinda watu wengine. Natolea mfano, wewe pengine ni mfanya biashara wa masuala ya nguo za watoto. Watoto ukiwapiga picha zile unaweka kwa wakati gani? Je, unalinda zile nani je, unaangalia tunasema nini? Etiquette. Neno la ya tunaangalia etiquette, yani je, umeangalia misingi sahihi ya kuhakikisha kwamba hiyo picha ya mtoto imetumika vizuri? Sasa hivi kuna misingi ya kuhakikisha kwamba unamtunza, unamlinda. Sasa tukijikita kwenye usalama, wewe ndio hiyo usalama katika masuala ya maudhui, lakini usalama wa kuhakikisha kwamba upo salama katika peji zako ama akaunti zako, hakikisha kwanza kama biashara yako ni public, kwa maana ya kwamba katika taarifa ulizozitoa umeweka hadi namba ya simu ya ofisi pengine ambayo iko maalum kwa ajili ya hiyo biashara, itapendeza. Na ndio maana tunasisitiza sana kwa wafanyabiashara, tenganisha namba ya simu ya biashara, tenganisha namba ya simu ya kwako wewe. Ukiweka namba ya nani ya kwako pale juu na ndio ulioitumia kama namba ndio ulioitumia kusajili hiyo account, ni rahisi sana wewe kunyang'anywa hiyo account yako. Hebu chukulia leo hii umetengeneza akaunti yako imekuwa miaka mingi, unakuja kuingiliwa kirahisi na mtu anaichukua na hakuna anayeweza kusaidia kuweza kuipata. Kwa hiyo hakikisha namba ambayo umetumia kusajili hiyo akaunti sio namba ambayo ipo pale katika profile yako, kwa maana ya kuambia ukurasa pale unaotoa maelezo kueleza wewe ni nani na unafanya nini. Lakini swala la pili, katika settings tunasihi, na ndio maana kwenye swala la kidijitali inatakiwa uwe mtundu, ujifunze zaidi. Kuna utaratibu na sisi hapa utaupata, ukipekua utakuta video ikielezea hatua kwa hatua ni namna gani unafanya setting. Ila kwa saizi hapa ningependa nikusihi kwamba nenda kwenye setting, fanya utundu pale, kwa sababu kwenye setting inajieleza. Na sasa hivi tuna bahati kwamba platform nyingi ama niseme akaunti nyingi zinaleta na lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unafuata tu yale maelekezo, unakuwa tu mpole, huna haraka, huna papara, unasoma yale maelekezo taratibu, na itakupeleka hadi kuhakikisha kwamba kuna sehemu ambayo unaweza ukaweka inaitwa second factor authentication kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili nafikiri tuseme ni ile ukuta, yani inakuwa kama ni ukuta wa kuhakikisha kwamba inakuwa ni ukuta wa kumzuia mtu kuweza kukuingilia bila wewe kutoa ruhusa yako. Second factor authentication kwa lugha nyepesi ni kwamba pamoja na kwamba unapoingia, unapo login, unapoingiza nywila yako ile password, una password tayari unaingia kwenye akaunti yako, haikuruhusu mpaka inakwambia hapana, lete tena kodi uliyoipata kwenye message ili kuweza kukulinda kuhakikisha kwamba wewe ndio unaingia kwenye hiyo account. Na tunaita second factor authentication, ambayo hiyo ndio njia kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wewe hujaingiliwa. Lakini swala la pili, hakikisha kwamba nywila yako hakuna mtu anaijua. Lakini kingine, nywila pia hakikisha sio na mwaka wako wa kuzaliwa. Mwaka wako wa kuzaliwa, rafiki yangu, si kila mtu anakusherehekea kila mwaka wewe. Familia wote na ndugu wanajua mwaka wako wa kuzaliwa. Hakikisha unaweka namba ambazo mtu aweza kabuni. Pengine hata mtoto wako usiweke namba yake, usiweke siku yake ya kuzaliwa. Weka namba ambayo sio rahisi mtu kubuni ili kuweza kuhakikisha kwamba unajilinda. Ndio tunajua unaupenda mwaka wako, ni mwepesi, ni rahisi kukariri, lakini hebu jiongeze na sogeza juhudi ya kuhakikisha kwamba unaweka namba ambayo inakulinda. Wataalamu wanasisitiza kubadilisha nywila ambayo ni password kila miezi 3, angalau miezi 6, lakini hapa pengine tutakuchanganya. Ukishindwa kabisa basi ikae hata mwaka, ila hakikisha unaibadilisha, kwa sababu katika mwaka ule mmoja kuna nafasi kubwa sana ya kusema kuna mtu mwingine amejifunza hiyo nani password yako akaweza akaitumia nani sehemu nyingine. Lakini kitu kingine, Usipende kuingia ingia kwenye kutumia kifaa cha simu cha mtu mwingine. Kwa maana simu ukiazima, leo hii simu yako imezima chaji, labda umelazimika kwenda kuingia kwenye simu ya mtu mwingine, nayo hiyo ni changamoto. Unapoingia kwenye simu yako, sio lazima kwamba yule akakuhack, lakini unaweza ukajua kwamba yule simu yake ambayo umeitumia inaweza ikatumika mikono ya nani. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ni swala la kulinda usalama na kuhakikisha kwamba akaunti yako ni salama na taarifa zako ni sahihi pia na salama. Kwa hiyo hivyo tunakusihi sana, swala la usalama ni kitu kikubwa sana ambacho wengi sana wameingiliwa. Saa ingine mtu anaweza akatumia akaunti yako kukuharibia reputation, yaani kwa maana ya kwamba sifa. Anakuja anaingia akaunti yako anaweka picha ambazo hazifai kabisa, mpaka wewe uje ushtuke, huwezi kuingia kwenye akaunti yako, maudhui uliyoweka pale hayafai, watu wanaofuatilia taarifa zako wote wanakufahamu. Ni itachelewa sana mpaka taarifa zifike kwamba sio wewe, itachukua muda mrefu sana. Tunasihi sana hapa katika Jiko Class kuhakikisha kwamba wewe ni mtumiaji ambaye unatumia mitandao ya kijamii tunasema sahihi na salama. Hivyo tunakusihi basi zingatia haya tunayokuambia, na unaweza ukajifunza zaidi. Kama kuna maswali mengi ambayo ungependa kufahamu, unaweza ukayaacha hapa na tutayafanyia kazi. Atakuja mtaalamu mwingine ataeleza kwa upana. Asanteni kwa kutusikiliza.